Winga wao mpya Mghana. Aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Augustine Okra raia wa Ghana amesaini mkataba miaka miwili kukitumikia kikosi cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga kupitia kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Winga huyo tayari ameshawasili nchini na kujiunga na timu hiyo na kuwepo kwenye msafara wa kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuondoka leo kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kifaa kipya ambaye ni mgeni mwenyeji alitakiwa kutambulishwa leo, lakini rais wa Yanga Injinia Hersi Said alitaka akamtambulishe visiwani Zanzibar. Amesema kwa hali hiyo nyota huyo atatambulishwa Jumapili katika mchezo wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi ambapo atacheza dhidi ya Jamhuri. Na nukuu maneno yake, huyu mchezaji ni mgeni lakini ni mwenyeji. Tunatarajia kumtambulisha katika mchezo wetu wa kwanza. Utambulisho wake utafunika ile show ya msanii Diamond Platnumz aliyoifanya pale katika uwanja wa Amaan. Safari hii tumejipanga vizuri kwenda visiwani Zanzibar kwenda kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Kwa kuangalia timu 8 zilivyocheza, basi wasubiri kuona Yanga wanaingia kuwafundisha soka. Tunaenda na mambo mawili, moja kumpa zawadi rais wa Zanzibar kwa ujenzi mzuri wa uwanja Amaan, na nyingine mashabiki wa Yanga kuwapa zawadi ya kuwafungia mwaka, amesema Ally Kamwe. Gamondi awekea mtego wa mastaa Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amewatega wachezaji wake kuwaambia kuwa mchezaji atakayeshindwa kuonesha kiwango chake bora katika Kombe la Mapinduzi basi safari itamkuta katika usajili huu wa dirisha dogo uliofunguliwa msimu huu. Mwargentina huyu amepanga kuwatumia wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuachwa na timu hiyo ni Jonas Mkude, Jesus Moloko, Crispin Ngushi, Gift Fred na Dennis Nkane ambaye anatajwa kupelekwa kwa mkopo Dodoma Jiji. Gamondi amesema kuwa muda muafaka wa wachezaji ambao wamekosa nafasi ya kucheza katika ligi na michuano ya kimataifa, muda wao sasa kuonyesha ubora wao katika Kombe la Mapinduzi. Gamondi amesema kuwa amepanga kusafiri na wachezaji wote tofauti na wale ambao watakaokuwepo katika majukumu ya timu zao za taifa kwa lengo la kutoa nafasi ya kuangalia kabla ya kuchukua maamuzi ya kuachana na baadhi ya wachezaji. Ameongeza kuwa wachezaji hao wanatakiwa kumshawishi kwa kuonesha viwango bora ambavyo vitamshawishi kumbakisha katika dirisha hili dogo. Na nukuu maneno yake, sitakuwa na udhuru na mchezaji yeyote, badala yake nitasafiri na wachezaji wote kwenda Zanzibar kucheza Kombe la Mapinduzi katika msimu huu. Nimepanga kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji ambao walikosa nafasi ya kucheza katika ligi na michuano ya kimataifa. Lengo ni kuona ubora wa kila mchezaji kabla ya kuchukua maamuzi katika dirisha hili dogo. Ni muda wa wachezaji hao kunishawishi kwa kuonesha kiwango bora ambacho kitakachowabakisha Yanga katika msimu huu, amesema Miguel Gamondi. Kwa taarifa za kina za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like, kisha pamoja na kucomment. Mimi ni Sanifa Khalifa.